We, nisikilizeni nyie vingada wawili, au sio? Nyie watoto wawili nyie ambao mnajifanya mmetoka tumbo moja, mnaganda watu msiowajua. Sio, mnanielewa? Oa, wewe mchumba nilikuwa nakupenda sana pia. Ila kwa sababu wewe mwenyewe unaleta mieyusho, unaleta mizinguo, unaletea namba ambazo sizo, namba ambazo hazisomeki, namba kutoka Lorenzo. Itikesi hizo mimi sinaga. Kwa hiyo mimi nakuomba fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Au sio? Pita na 50 zako na mimi nipite na 50 zangu. Wewe si mwamba. Wewe si unajifanya mgumu, unajifanya mvivu, unajifanya benki, wewe kazi yako kutunza pesa, kutoa pesa uwezi. Wewe si uwezi kunigharamikia mimi wewe. Kwa hiyo nenda na maisha yako na mimi nifanye maisha yangu, au sio? Hata wewe mshamba. Usione upo Beneti na mimi tu. Mimi wenzako mimi kama sigara kali tu. Mbele kama nyuma, nyuma kama mbele. Afu sichelewi kufutika kama moshi tu. Dakika 2 na kubadilikia. Kwa hiyo sasa cha kufanya hapa kila mtu apite 50 zake. Wewe huku kwenu huku. Au sio? Teremka na bonde hili wewe huku. Hata kama ulikuwa unaenda huku ndio mimi nakupangia sasa kama traffic nimekaa hapa katikati huku. Nikuone unaenda huku nakata masikio hapa. Haya. Hii wewe bado upo? Wewe si nimekwambia upita hivi. Sepa babu. Potea. Na wewe haya. Shh. Toka nitakubonda na sufuria mimi. Na kazi ya kunitumia kunichafua chafua afu mazingira pesa mtoi wala nini. Nyie mnajua mimi naishije mimi. Oe hapa town, afu town ile nikizunguka vichochoro sita nimekosa mazingira nini, nategemea mashangazi kama nyie, afu mashangazi yenyewe mnaletea kodi zisizoeleweka.
Yaani sasa hivi usinisumbue kabisa. Sawa. Yaani sasa hivi nakuona kama shoga yangu.
Unajua kuna nyakati nyingine yenyewe kupigwa mnajitakia. Wewe unasemaje mimi ni kama shoga yako? Na kati unajua mimi mtoto wa kiume tena lijali, yani shababi. Jitu lenye miraba minne. Nitakufumua. Yaani nitakufumua mpaka utashangaa. Hizo dharau hizo za kuniletea letea unaniambia mimi shoga yako, shoga yako kivipi? Wewe ni kama mimi ni vitu hivi tofauti. Yaani nitakupasua ujue, mimi namaanisha kweli yani, sitaki masiara ujue. Yaani jiangalie kabisa yani. Shauri yako.
Sasa hivi ukinishika tu namuita mume wetu hapa Mchoropo.
Umuite nani? Hivyo nafikiria ni kitu rahisi sana unavyokisema hivyo. Au nafikiri mimi nimependa mambo kutokea? Maisha yana changamoto nyingi sana lakini wewe hujui tu. Wewe unafikiria ungekuwa ungefanyaje? Au nafikiri mimi nimependa yani kwa katika mazingira hapa mimi nakaa sometime nashindwa hata kujiangalia usoni mwenyewe hata kiona kikimbia. Sometimes mwe mnafikiria. So mnapenda kuongea ongea tu vitu kirahisi rahisi hivyo. Mimi naniuma. Angalia mbona umelijali kama mimi kweli hapa kuja kutokea vitu kama hivyo kweli. Wewe unafikiri ah.
Yaani umeshinda kukaza wewe. Yaani mikazo zero kabisa.
Sema tu ndo vile tu bana mkanitetisha lakini da. Ah. Nauma ze. Nauma.
Tena ni afadhali nimekutana na wewe kibwengo mguu mmoja. Nimekutafuta maskani zako zote kule nimekosa. Sikiliza wewe mpuuzi ujue. Katika kitu ambacho umekifanya bro, kibaya. Kuja kucheza na mke wangu, kucheza na familia yangu, kucheza na moyo wangu bro. Choropo wewe mtu mimi ambaye nimekutafuta ambaye tumeheshimiana muda mrefu. Lakini sasa umeshindwa kuwafanyia upuuzi wa uniwenzio huko, umekuja umecheza na familia yangu bro. Sikuogopi. Fanya chochote ambacho unajisikia. Chochote ambacho umekifanya jua kabisa kwamba mimi sikuogopi. Haki ya Mungu nakwambia sio kuja kucheza na mke wangu. Leo utaniambia, nitajua mbichi zipi, mbivu zipi. Na mimi sikuogopi wala kwa chochote kile. Na uniambie lolote lile mpuuzi mmoja.
Oya, mbona mbwira mbwira sana? Eh? Tantaila nyingi. Wasikia mwanangu, umesikia? Afu wewe mchumba tu. Wewe Zuchu tuna uniambie kitu chochote kile. Yaani huna uwezo wote wa kufanya kitu chochote ni kifupi kwamba wewe huna yani. Dema uko mimi bana, mimi nimeishi naye fresh tu na uniambie kitu chochote kile.
Ah, usio. Basi baridi. Leo kitaa kizima atajua. Afu atajua kwamba leo Mwagito kaja kaonesha balaa. Mimi sikuogopi mwanangu jinsi ulivyo. Kama hizo kuzitumia mimi mwenyewe nazitumia vile vile. Na leo utaniambia usiniambie ujinga wote ule mpuuzi wewe.
Wewe mchumba kwani unatakaje?
Mimi nataka vyovyote vile. Oya mwanangu.
Wewe kama tulia.
Fresh na wewe leo. Yaani fresh.
Hamna bro, mimi.
We mboga! Mboga!
Hivi wewe dada una akili? Unayemwita mboga nani? Eh? Naongea na wewe, unayemwita mboga nani? Kwa hiyo wewe hujaona majina yote ya kuniita mpaka uniite mboga. Haya, wewe ndo mamangu mzazi, wewe ndo ngariba wangu, au wewe nani mpaka unaniita hiyo mboga? Hivi wewe dada hujafundwa eh? Kweli nimeamini hujafundwa wewe dada. Yaani wewe kuniita mimi mboga? He, sasa ngoja nikuonyeshe. Sikia nikwambie. Tena hilo jina ukome we mwanzo na mwisho leo. Yaani wewe unaniita mimi mboga mboga? Mpaka yani muone kwanza macho yake avyoyatoa kana tumbuliwa usaa. Maziwa kabinua binu kama mwanamke kabinua kiuno. Muone kwanza. Tena sikia nikwambia ukome. Eti mboga, mboga ndo jina langu hilo nilokuambia. Ndo jina langu. Sasa ngoja nikwambie mimi mwenzio sina ziki ndogo ndogo wewe. Sijui umenielewa? Umeziona hizi mboga hizi? Yaani dakika zero tu. Sio wewe na hizo njanja zako na hapo yenyewe usikute unaniita unataka kukopa. Nyau wewe. Ili ujue kama mimi mwenzio sio shida zangu. Hapo wenyewe hiyo mboga yenyewe unajifikiria. Muone kwanza. Mshenzi nini? Sasa hili nikuonyesha kama mimi chizi mwenzio nimevurugwa. Yaani chizi kalogwa tena. Ngoja nikuonyeshe. Yaani ndo kama hivyo, yaani ndo pigo zangu. Tena siku nyingine ukiona isura kaa nayo mbali, muone mshenzi mkubwa. Yaani wewe, yaani ushukuru Mungu. Yaani wewe, yaani ushukuru Mungu leo nimeamka majini yangu yamelala. Ungenikuta yako macho wewe, yaani ningekuzabua. Muone kwanza mashavu kama mimba ya panya. Mshenzi nini? Na hizi mboga yenyewe sikuuzii. Maskini mkubwa wewe.
Hivi ndio hii mboga au kuna mengine?
Oya. Simkate huyo rafiki yangu. Hiyo unajua nini? Yaani bora hata uwe chizi yani. Kula rahisi kumbe watu wanafaidi, machizi wanafaidi kama nini? Yaani hujalima, hujapanda, alafu unakula tu na kwa kuokota. Oya machizi wanafaidi wenzenu. We mtoto wewe. Oya, hebu njoo kwanza nikutume dukani, njoo. Kata makaba, njoo, njoo nikutume.
Afu sister vipi wewe? Kama una shida mimi njoo hapa. Vipi wewe? Oa. Unajua mimi sifai unajua. Oa, ninatembea damu ya mtu jue. Nitakuchoma choma visu, nitakutia tia visu. Kama una shida mimi njoo hapa.
Sawa, nimeipenda hiyo. Subiri basi nije au vipi? Ngoja nakuja. Wewe.
Msaada!
Tulia msaada nini? Mimi nitakayekusaidia.
Msaada! Msaada!
Pumbavu wewe. Wewe mshenzi. Yaani wewe mikono mbuzi rafiki yangu. Mimi nataka nikusaidie wewe damu ya mtu sikusumbue. Nikikuua wewe damu ya mtu haiwezi kukusumbua. Wewe mikono ya mbuzi wewe. Wewe kacheza na watoto wadogo huko. Wewe unanivimbia mimi. Pumbavu nini?
Unaniangalia nini? Nitakuja nikupige kabali mpaka ufe. Kumbuka midamu ya mtu bado inanisumbua.
Unajua wewe muuzaji wewe, sometimes unazingua eh? Alafu mbona vitu mnapandisha bei nyinyi? Hii serikali mbona mimi sielewi serikali. Sigara tu hapo unaniambia si shilingi ngapi? Shilingi ngapi umesema? Sikia nikwambie, naomba vitu vyangu mimi nisepe. Mimi umepandisha bei, mimi sio matatizo yangu. Sielewi mimi. Nimetaka sigara mbili, naomba na pombe yangu nataka nisepe saa hizi. Si unaelewa? Anipe vitu niondoke zangu. Mnapandisha bei kila siku, mnapandisha. Kwa hiyo si tukae polisi au tukae wapi? Jifunzeni siku nyingine. Sio kama si mabilionea tunakula tu kwa sababu si ndo tunapenda, si unaelewa?
Hela yangu.
Oya, sikia nikwambie. Usione kama mimi nimelewa, mimi sijalewa, umenielewa eh? Wewe mimi si nimekupa 10,000, nataka unirudishie chenji yangu, unanidai hela tena mimi.
We dada, vipi umenipa hela saa ngapi? Hujanipa hela yoyote.
Oya, oya jamani, naua huku. Wewe unataka kunitapeli? Hivyo una mimi nimelewa au? Wewe mimi najielewa, rafiki yangu najielewa. Naomba hela yangu, chenji yangu nakudai, nataka chenji yangu.
Wewe hujanipa hela yoyote. Hebu naomba hela yangu, acha kuchanganyikiwa eti. Naomba hela yangu.
Sikiliza nikwambie. Mimi nitakufanya kitu kibaya hapa hujawahi kufanywa. Oya mimi mwenzako mafia mimi nishaua huko.
Dada samahani, naomba hela yangu.
Naomba chenji yangu, unajua sitaki masiala.
Hujanipa hela yoyote, naomba hela yangu.
Hebu fanya unipe chenji yangu. Wewe umenipa hela, umenipa hela saa ngapi? Hebu tulia kwanza, tulia. Kwa sababu unaona unanichanganya. Hela umenipa sasa, yaani wakati nimekupa hela umekaa. Ah.
Muone sasa. Hebu lete huko.
Samahani bwana. Unajua tena vichwa vipata moto hivi. Fresh basi. Hamna shida basi. Fanya haraka basi mimi niondoke.
Tulia mwanangu.
Bro.
Tulia baba. Nishakwambia.
Tumetulia kakaangu hapa.
Nishakwambiaje mwanangu eh? Wewe sikia baba.
Inauma bro na.
Ya tulia kwa mama bora.
Bro.
Nishasema hivi. Yaani wewe nenda kupaka mafuta.
Ah, bro, hiyo mbaya, hiyo mbaya kakaangu.
Wewe muuni, wewe si muuni.
Mimi sijawahi bro.
Wewe unaniweza mimi.
Ah.
Sasa sikia, leo nakupaka mafuta.
Bro, simfanye.
Nakupaka mayonnaise mwanangu. Fresh.
Hapana.
Wewe unaona unanichukulia eh? Tulia baba, tulia baba.
Bro, inauma, inauma bro.
Eh?
Inauma.
Okay. Okay. Sikia mwanangu. Leo kachinje jogoo. Kafanyeje?
Kachinje jogoo bro.
Ukachinje nini?
Jogoo bro.
Hapo ndio. Yaani ukajua kwamba mimi na yani hatuonani, si ndio?
Amna. Mimi nilikuwa nakutafuta wewe nikuombe tu msamaha.
Unanikimbia mimi, si ndio? Kwanza sogea hapo.
Kweli mimi nakupenda chibabangu, naomba turudiane kama zamani. Naomba unisamehe.
Wewe msameni wewe usileta dharau wewe. Atuondoke.
Ah ah.
Oh, tulia tu wewe, nitakukanda.
Nisamehe kitu gani?
Nikusamee nini? Atende msamaha.
Sasa ukiwa hivi ndio hivi ah. Sasa leo nikuonyeshe kama zamani mimi nilikuwa mtu mbaya mwenzio. Na nikupiga chembe mpakati kidevu. Oya, leo nakuzika mwenyewe. Subiri sasa. Chukua hiyo. Hiyo chukua. Oya. Oya, refa nimechezea faulu mimi. Refa naomba ushindi wangu, miguu tu imekosa nguvu. Mimi kwa nashinda hapo. Oya. Subiri nakuja huko, nakuja, afikiri mimi naogopa basi mimi mwenyewe legendari vile vile. Nakufuata huko. Oya, kwa nini silale tu hapa yani wanangu? Sikia nikwambie ya maisha sisi ni people na tutakutana tu. Oya, mimi nishakumaki sura hiyo. Oya,